Naam bwana, watu wengi sana nadhani walikuwa wanatamani kufahamu haswa jina la mtoto wa WEMA SEPETU. Umeona eh? Maana bwana, shauku za Watanzania zinazidi kuwa nyingi, kwa sababu hapo awali bwana, wadau walikuwa wanataka kujua kwanza kabisa Wema amejifungua mtoto wa jinsia gani. Baada ya kufahamika kwamba mtoto ambaye Wema amejifungua ni mtoto wa kiume, watu wakawa wanataka kujua kwamba je, anaitwa nani? Na majibu ya jina la mtoto wa WEMA SEPETU bwana yalipatikana mara tu baada ya Wema mwenyewe pamoja na Whozu kufungua akaunti official kabisa ya mtoto wao, ambayo ndipo hapo tukaona jina ambalo limetumika kufungua akaunti hiyo, tukajua kabisa ile ndio jina halisi la mtoto wao. Bwana mtoto anafahamika kwa jina la Oli. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui bwana, mtoto ni wa kiume anaitwa Oli, na akaunti yake ya Instagram inakwenda kwa jina hilo hilo la Oli, na sasa hivi inakaribia followers laki. Sasa swali lilokuja tena kwa Watanzania wanataka kujua kwamba je, jina hilo la Oli limetokea wapi na lina maana gani? Sasa hapa bwana, tuko na jamaa anaitwa Yasin ametupa taarifa kwamba kuhusiana na maana ya jina hilo la Oli ni nini. Hapa bwana Yasin ameandika kwamba bwana, wengi wamekuwa wakijiuliza ni sababu ipi iliyopelekea mtoto wa WEMA SEPETU na Whozu kuitwa jina hilo la Oli. Umeona eh? Kikawaida tumezoea mtu akikosa mtoto kwa muda mrefu na akaja akafanikiwa kupata mtoto huwaga anaitwa gift, yani zawadi, bahati, goldi na mengine yanayofahamika. Na hii bwana ndiyo maana ya Oli, jina la mtoto wa WEMA SEPETU. Oli ni kifupi cha jina cha neno Olivia. Umeona, yani Oli ni kifupi cha neno Olivia ambalo kwenye tafsiri ya kawaida linatumika kama amani ya muda mrefu na upendo katika jamii. Hivyo basi jina hili lina maana pana sana na naweza kusema kwamba limetumika sehemu sahihi kabisa kutokana na ndoto ya WEMA SEPETU kutimia na mtoto kuwa wa kitaifa. Na vipi kwako wewe, jina lako au la mtoto wako lina maana ipi, au umepachikwa tu na mjomba kwa kuwa unafanana na babu yake? Ya bwana, huyo ni Yasin amekuja kuandika ujumbe huo kama vile kutoa taarifa tu kwa watu ambao labda walikuwa wajui kwamba jina hilo la Oli la mtoto wa WEMA SEPETU lina maana gani. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mambo ni moto kweli kweli. Habari za WEMA SEPETU kujifungua bwana zinazidi ku take over the internet. Wadau wengi sana wanaendelea kufuatilia habari hii. Naam mtazamaji, nadhani habari ya WEMA SEPETU bwana, bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada WEMA SEPETU. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok ni habari ya WEMA SEPETU kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti WEMA SEPETU.
Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya WEMA SEPETU kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady Jaydee pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata Wema, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza WEMA SEPETU. Kwa hiyo so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona peji ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa WEMA SEPETU na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa WEMA SEPETU walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada WEMA SEPETU. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.